Naam, karibu tena mpenzi na mtazamaji wa channel yetu pendwa ya Arena Sport. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini bonyeza neno subscribe kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unakuja katika channel yetu pendwa ya Arena Sport na bado haujabofya neno subscribe, basi tunakuomba ufanye hivyo kusudi uweze kuwa wa kwanza kila siku kupata video zetu za channel pendwa ya Arena Sport. Na kuelekea michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, kikosi cha Yanga kimeendelea kujiinua vema kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wao wa raundi ya 4 ambao unaenda kupigwa katika dimba la Benjamin Mkapa Machi 23 mwaka huu, ambapo wanaendelea kuzitafuta pointi 3 kwa ajili ya kuitafuta tiketi ya kufuzu kwa upande wa robo finali katika michuano hii ya kombe la shirikisho. Klabu ya Yanga itaenda kumtafuta US Monastir katika mchezo wa raundi ya 4, ambapo mchezo wa kwanza waliweza kukutana na US Monastir kuibuka na ushindi wa goli 2 kwa mtungi mbele ya Yanga katika uwanja wa Olympiacos nchini Tunisia. Yanga imeendelea kujiandaa vyema na kusema kwamba hawamwogopi US Monastir licha kuwa walipoteza katika mchezo wao wa kwanza, lakini kwa Mkapa wanaamini kitakachojulikana ni kwamba walipataje yale magoli mawili ambayo waliweza kuwafunga Yanga. Kikosi cha Yanga kupitia kocha mkuu Nabi amezungumza na kuweka wazi kwamba ni mchezo wa kufuzu, kwa hiyo utakuwa ni mchezo mgumu baina ya timu zote mbili, lakini tunaamini kupitia njama ambazo wamezipanga wapinzani wetu na sisi kupitia kiongozi wetu wa video analyst ameweza kutupatia, basi tunaamini mchezo huu tutaenda kuzitafuta point 3 muhimu ambazo zitatusogeza katika hatua ya robo finali, kwa maana mpaka sasa tunahakikisha tunazitafuta point 3 hizi kusudi tuweze kupata tiketi ya kufuzu katika michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika ambayo tunaamini tutaenda kufanya vyema mbele, kwa maana mpaka sasa tumekuwa na kikosi ambacho tunaamini kinaweza kufanya vyema. Lakini pia tumezungumzia fitness ya wachezaji ambayo imeendelea kuwa kubwa, morali ari, lakini pia utimamu wa wachezaji umeendelea kuongezeka kila inapoitwa leo, kwa maana wamekuwa na wakati mzuri kambini, lakini pia wameendelea kuonesha ukubwa wao katika michezo mbalimbali ambayo wamekuwa wakishiriki, kwa maana mpaka sasa kikosi cha Yanga kimeendelea kujiandaa vyema na michuano hii ya kombe la shirikisho ambapo wametoka katika mchezo wa NBC Premier League na kuweza kushinda goli 3-1 ambapo walikuwa wakicheza dhidi ya Geita Gold, lakini pia waliweza kucheza dhidi ya Lille Bamako kwa upande wa kombe la shirikisho na waliweza kuibuka na ushindi wa goli 2 la waliweza kucheza dhidi ya Azam Confederation na pia waliweza kupata nafasi ya ushindi. Kwa hiyo amezungumza kwa kazi kwamba mfululizo wa mechi ambazo tumecheza ni mechi ambazo zimeendelea kutujenga, kwa maana zilikuwa ni mechi zenye ushindani mkubwa, lakini pia tumeendelea kuhakikisha tunatafuta matokeo na rotation ya wachezaji imeendelea kuwa kubwa. Kwa hiyo tunaamini pia katika mchezo wetu wa 4 kwa upande wa kombe la shirikisho ambao unaenda kupigwa katika uwanja wetu wa nyumbani, tunaenda kuzitafuta pointi 3 kusudi tukamilishe alama 9 katika uwanja wetu wa nyumbani ambao zitatupatia nafasi ya sisi kuendelea na michuano hii kwa upande wa robo finali. Lakini pia tunaamini kwamba tutaenda kufanya vizuri, kwa maana nature ya kikosi chetu na nature ya kikosi chao bado tunaamini tunaenda kufanya vizuri, kwa maana mchezo wa kwanza walitufunga, lakini tuliweza kumiliki uwanja, lakini pia tuliweza kuhakikisha tunazitafuta nafasi licha ya kuwa hatukuweza kuzifanya ziwe magoli. Kwa hiyo tunaamini mchezo wetu wa pili utaenda kufanya vyema. Lakini pia Cedric Kaze amezungumzia zao zima la kurudi kwa Bernard Morrison ambaye alikuwa nje ya kikosi kwa muda mrefu, na ameweza kuwa kwa wazi kwamba tayari Bernard Morrison ameweza kurejea kambini kwa ajili ya kuandaa au kujiandaa vyema na mchezo huu ambao utaenda kuwa mchezo wake wa kwanza katika dimba la uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini pia akiwa ndani ya jezi ya Yanga katika upande wa kombe la shirikisho kwa msimu wa mwaka 23 kuelekea 24. Amezungumza kwamba wachezaji ambao walikuwa na injury wameendelea kuwa vyema kabisa. Hapa nikimzungumzia Tuisila Kisinda kwamba ameendelea kufanya mazoezi mepesi ambayo anaamini yatamfanya awe fit, lakini pia anaweza akarecover mapema na kuhakikisha anapata nafasi katika kikosi ambacho kitaenda kuanza weekend hii katika uwanja dhidi ya US Monastir. Lakini pia amezungumzia swala zima la wachezaji wengine ambao wameitwa timu ya taifa kwamba huenda tukawaona katika kikosi hichi, kwa maana bado watakuwa wako kambini kwa ajili ya kujiandaa na mchezo huo. Baada ya hapo wataweza kurejea kambini kwa ajili ya kujiandaa na timu yao ya taifa, lakini huenda pia tukawakosa kwa maana bado hatujajua kitu gani kitatokea, lakini tunaamini rotation ya wachezaji wetu ni kubwa na ndio kikosi kikubwa. Kwa hiyo tunaamini tutaendelea kufanya vizuri katika mchuano huu ambao tutaamini tutaenda kufanya vizuri. Lakini pia amezungumza swala zima la fitness ya wachezaji. Amezungumza kwamba anamshukuru zaidi kocha wa viungo kwa maana ameendelea kufanya kazi yake vyema kabisa, kwa maana mpaka sasa wachezaji wameendelea kuonesha utimamu mkubwa katika michezo ambayo wamekuwa wakishiriki, kwa maana ukiwa unaangalia michezo ambayo tumekuwa tukipata ni michezo mingi, lakini bado wameendelea kuwa na fitness ambayo imekuwa na advantage kwao, lakini pia imeendelea kuonesha kwamba wana kikosi kipana ambacho kimeendelea kuwapa matokeo katika michezo ambayo wamekuwa wakishiriki. Kwa hiyo amezungumzia masuala mazima hayo yote, lakini pia amezungumzia formation kwamba huenda tukaona formation inabadilika katika mchezo wetu dhidi ya US Monastir, kwa sababu hawa ni watu ambao tayari tumeshacheza nao. Kwa hiyo wataamini kwamba tunakuja na formation ile ile. Kwa hiyo tunahakikisha tuna surprise na tunahakikisha tunakuja na mbinu ambazo zitakuwa na faida kwetu, lakini pia zitawafanya wachanganyikiwe. Kitu tunachowaomba mashabiki na wapenzi wa soka bara ndani ya Tanzania waje kutushangilia kwa muda na pia waje kwa morali kusudi kutupatia nguvu wao ni kama wachezaji namba 12 katika uwanja. Kwa hiyo tunaamini kuwepo kwao kutaendelea kuwapatia nguvu wachezaji ndani ya dakika 90.
Kupambania jezi lakini pia nembo ya Yanga kuhakikisha wanapata nafasi ya kufuzu kwa upande wa robo finali ambayo itakuwa pia ni historia inawekwa katika mikono ya Nasri Nabi kama akiwa kocha mkuu. Kwa hiyo tunatamani historia pia tumwandikie kusudi anapoenda CV yake endelee kwa kubwa, lakini pia tunaamini tutaenda kufanya vyema kwa maana kikosi chetu kina quality players ambao wana uwezo wa kufanya hivyo. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini kwa neno subscribe, tunaomba ubonyeze neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unakuja katika channel yetu pendwa ya Arena Sport na bado hujapata wasaa mzuri wa kubofya neno subscribe, tunaomba ubonyeze neno hilo muda huu kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku zinapowekwa katika channel yetu pendwa ya Arena Sport. Utakuwa nami mwanzo mpaka mwisho kila siku katika uchambuzi wa michezo. Ngoso Brand, nikutakie wakati mwema. Nikuombe tu kama bado huja turn on alama notification, turn on alama notification, lakini pia kama bado huja subscribe, subscribe, lakini pia kama bado huja like, fanya hivyo kusudi uweze kuwa wa kwanza kila siku kupata video zetu ambazo zitakuwa zikiwekwa katika channel yetu pendwa ya Arena Sport. Until next time, bye bye. Sina la ziada tena mpaka wakati mwingine tena.